Mtazamaji wa Global TV, tumefika hapa kwa mzee wangu, heshima yako.
Asante.
Mahakama ya wananchi inakupa nafasi ya kuwa hakimu katika hili shauri linahusiana na huyu dada Fatuma ambaye alidai ni mtoto wa Lowassa, lakini pia amekuja amekanusha kwamba yeye siye. Umelifuatilia na ulielewa vizuri hili swala?
Nimelifuatilia na kwa upande mmoja nimelielewa na pata utata mkubwa sana kutoka kwa yule dada kwa sasa hivi kurudi tena kinyume na fikra zake na mawazo yake. Tunaweza tukaangalia sehemu mbili. Moja, inawezekana huyu dada sasa hivi amerubuniwa, lakini pili, inawezekana pia na yeye alirubuniwa. Lakini kuna vitu ambavyo unaviangalia ama hapo anavisema wanasiasa, wanasiasa wakina nani hao? Mpaka sisi alitumika kisiasa.
Anasema alitumika kisiasa.
Siasa ipi hiyo tunataka tujue? Kama ni wanasiasa, ni wakina siasa, wafanya siasa wa CUF, wa CHADEMA, wa CCM, na kwa nini wafanye vile?
Ukiliangalia tukio zima lile la mheshimiwa lilikuwa na lengo zuri sana la kuwasaidia watoto hasa ambao wametelekezwa na wazazi wao, wanaweza kuwa kina baba au mama zao. Lilikuwa lina picha nzuri. Je, hii siasa unaweza kusema kwamba kuna uwezekano ilikuwa ina lengo la kuchafua tu nia nzuri hii, au ni upande huu uliotajwa zaidi wa mheshimiwa Lowassa?
Huu mchezo unaweza kuwa pande zote tu, unaweza kuwa pande zote. Lakini mimi niseme kwamba lile aliloshalifanya Mheshimiwa Makonda ni jambo jema sana. Watoto zaidi ya 200 kuweza kujua familia zao, baba zao na kuweza kuanza kupata msaada ni jambo jema kabisa. Na ni haki za watoto. Lakini huyu mtu mzima kabisa, huyu dada kama yule, bado namwangalia kwa sura ya pili tena kuona kwamba anaposema wanasiasa sasa hivi labda yeye ndo anaanza kufanya siasa kwa sababu linamchafua Mheshimiwa Makonda. Na mimi nafikiri waandishi wa habari wachukue hatua nyingine ya pili, kumfuata yule dada atamke moja kwa moja, kwa sababu tunaposema wanasiasa sasa hivi tunajua wazi siasa zetu za Tanzania zinafanywa na vyama vikubwa viwili. Sasa ni chama kipi ambacho sasa kinafanya siasa hiyo chafu? Mimi hata ya maji taka au maji, tuite siasa ambayo haipendezi. Kama ni hivyo, kwa nini amchafue na yeye pia Mheshimiwa Paul Makonda? Kwa sababu Paul Makonda amefanya jambo jema sana, Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Na katika hilo jema alilolifanya, unahisi Fatuma alichokifanya ndio malipo ambayo kina dada na kina mama walistahili kuyarudisha kwa mheshimiwa Makonda?
Hapana, mimi nafikiri kosa kubwa sana yule dada pia, hata hivyo inawezekana na yeye sasa anaendelea kutumika kisiasa zaidi baada ya kuonywa. Mimi nafikiri hiyo ni shida nyingine. Tumwangalie yule dada kama ni tatizo sasa hivi. Anataka kuzorotesha juhudi nzima za Mheshimiwa Makonda. Kwa hiyo tukipata nafasi labda atakuja kusema mheshimiwa, kwa sababu najua mara nyingi huwa hana simile kwa watu ambao wanapitisha maneno, ataongea naye. Lakini mimi niseme kwamba yule dada sasa aseme ni chama kipi au ni wanasiasa wepi ambao wanamfanya afanye vile, na pengine ndio kwanza yeye ndo anaanzisha huo mchezo wa kuboronga kabisa shughuli zote za Mheshimiwa Makonda.
Unahisi wanasiasa hao ambao yeye anadai walikuwa wanamtumia, lengo lao lilikuwa ni lipi?
Pande zote mbili inawezekana. La kwanza ni ile kama alivyosema yeye kwamba alitumwa kuja kumchafua labda Mheshimiwa Lowassa, na pengine na nyinyi mtafute nafasi ya kumwona Mheshimiwa Lowassa, japokuwa sioni kama ana sababu ya kuulizwa maswali hayo, kwa sababu kama huyu dada ameshaanza kukanusha, sioni sababu ya kumrudia mzee wa watu.
Okay, ukiwa kama hakimu wa mahakama ya wananchi kwa siku ya leo unapewa nafasi ya kuhukumu hili shauri, unamkuta na hatia ya aina gani huyu Fatuma au haumkuti na hatia?
Mimi kwa kweli kinanikera sana huyu dada anachokifanya sasa hivi. Cha kwanza kabisa ni kuzorotesha zoezi zima la watoto kupata haki zao, lakini kingine ni kwamba anataka sasa kugombanisha viongozi wetu, na pengine kama sio kiki upande wake, lakini anataka kurekebisha mambo ambayo sio sawa.
Sio sawa.
Sio sawa.
Wajifunze nini wasichana na kina mama ambao labda wakati mwingine wanaweza wakatumiwa kama alivyotumiwa Fatuma?
Tuangalie mustakabali mzima wa taifa letu. Tusiyachukue mambo mengine na kuyapandikiza katika sehemu ambazo si sahihi. Kwa mfano nimesema huyu mama anaongea katika masuala ya kifamilia, lakini ameondoka huko kwenye masuala ya kifamilia, sasa anakwenda kwenye kisiasa. Na hii siasa tunaijua siasa nchi yetu sasa hivi, anakotupeleka sasa hivi kuanza kufikiria hivi, tutaanza kukwaruzana sisi.
Okay, nikushukuru sana. Mada ambayo kwa siku ya leo tunaioja. Dada, mambo vipi? Mzima wewe? Unamjua Fatuma yule alikuwa anajifanya ni mtoto wa Lowassa? Umfahamu? Sasa kuna binti alikuwa anajiita Fatuma, alitangaza kwamba yeye ni mtoto wa Lowassa, akaenda kwa Paul Makonda, akadai kwamba Lowassa hamuhurumii. Lakini jana amerudi na kusema kwamba anaomba msamaha, alikuwa anamsingizia mzee Lowassa. Na lipi la kuongea juu ya hili? Akiomba msamaha anasamehewa. Lakini katika hali ya kawaida tujiulize kwa nini yeye aliamua kumsingizia mzee Lowassa. Na hisi kwa nini
Alichokiwaza yeye.
Anadai kwamba alitumiwa na wanasiasa. Je, malengo yalikuwa ni kumchafua Paul Makonda aonekane zoezi alilofanya halina maana au Lowassa kwa jinsi ambavyo wewe unaona? Alitakiwa achafuliwe pale Lowassa, si ndio? Je, sasa wewe ungekuwepo familia ya Lowassa, labda tuseme binti wa Lowassa wa kwanza wa kike, na hichi kimetokea, ungekutana na Fatuma ungemwambiaje?
Yeye cha muhimu labda akichukua jukumu la kwenda kuomba msamaha basi.
Yanaisha. Kwa hiyo ukiwa kama mahakama, kama hakimu wa mahakama ya wananchi kwa siku ya leo unamsamehe Fatuma, si ndio?
Mimi ningemsamehe.
Ungemsamehe Fatuma. Lowassa, umezipata habari zake?
Ndio. Ya, nimezipata, nimezifuatilia na sasa hivi naona kuna issue kwamba ameposti kwamba amekanusha sio mtoto wa Lowassa.
Okay, wewe kama mwananchi wa kawaida ambaye unapata nafasi ya kuamua hii kesi, kwa sababu kawaomba msamaha wananchi, kaomba msamaha viongozi mbalimbali, anasema ametumika kisiasa, unaliamini hilo?
Naweza nikaliamini kwa namna moja au nyingine, lakini pia katika matumizi ya mtu kisiasa kumchafua kiongozi sio mantiki kabisa katika sheria. Maanake Lowassa alikuwa ni waziri mkuu na kutokana na uongozi wake uliokuwa umempelekea yeye kujiuzuru pia ni mambo mengine, lakini issue ya kumchafua pia ni issue nyingine. Kama ni China huyu dada anapigwa risasi.
Sasa China anapigwa risasi. Hii siasa ilikuwa ina lengo la kumchafua Mheshimiwa Lowassa peke yake, au pia ilikuwa inaonyesha yani ilikuwa ina malengo ya kumchafua Mheshimiwa Paul Makonda, kwa sababu inaonyesha udhaifu sasa wa kampeni hii. Kina mama wamerudisha shukrani yao kwa namna hii kwa Mheshimiwa Makonda.
Mimi nadhani tu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ikae chini, itume wataalamu wa kina pindi wanapotaka kufanya jambo. Maana jambo kama hili ni sawa na mvua. Mvua inapokuja mafuriko yakitokea inabeba uchafu aina yote. Hatukatai huenda alikuwa na lengo zuri, lakini pia watu wanaokuja kabla hawajaenda publisher kwa watu, awe tayari ameshawafanyia postmortem ya kujua hawa watu wana ukweli kiasi gani juu ya mambo yote yeye anayeyataka. Hatukatai ni nzuri pia tumeona kuna wababa wameshakubali watoto wao, lakini sasa hili la kuchafua viongozi, unaona kuna Msigwa pia na amesema kama DNA inaruhusu yuko tayari kujiuzuru bunge. Kwa kwamba mtu anapoongea kitu anakuwa anakijua mantiki ya kitu, uzame kiundani zaidi pindi unapoleta kitu. Na hata kama kuna mwanasiasa yoyote ambaye anaingia huku ndani kuhusiana na mambo ya kitaifa, mambo ya wananchi, mambo ya viongozi, hawa watu mzizi ukatwe. Na ukitolewa mfano kwa huyu dada, mimi nadhani achukuliwe hatua kali, ikiwezekana hata afungwe maisha, iwe mfano. Yani
Iwe mfano.
iwe mfano wa sheria zetu kusimama. Mahakama isimame, inasemaje? Tusishiane tu kusema amejisafisha, amemsafisha mzee umbali kiasi gani? Mzee alikuwa waziri mkuu. Sasa ukichukulia ukubwa wa waziri mkuu ni mtu anafahamika kimataifa. Kimataifa ni mtu ambaye anajua siri za taifa hili.
Yeah.
Sasa leo hii unapeleka katika mataifa, maana nyie watu wa mitandao mnajua kabisa kitu kikishaenda ink hakiwezi kufutika.
Haiwezi kukatoka ya.
Hakiwezi kufutika, vizazi na vizazi vitakuja vitajua waziri mkuu alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo
Na ile taarifa ya kusema kwamba kukanusha inakuwa haina maana. Maana sasa hivi wanaojua wachache na wamekanusha, lakini wengi sana wanajua ni mtoto wa waziri mkuu. Sasa mzee mpaka aje tena aingie tena kwenye mitandao aseme wakuta ni inachukua muda.
Lengo hasa la yeye kumchafua Lowassa au kumchafua Mheshimiwa Paul Makonda, kuonyesha kwamba zoezi alilolifanya kuna wakati mwingine linawaumiza watu. Unahisi walikopo waliotengeneza hii siasa ambayo inadaiwa kwamba ni zoezi zima likopo la kisiasa, walikuwa na malengo gani?
Mimi nadhani tu malengo, kuna kitu wanachokopesha kwa wananchi. Sasa hivi tuna mambo mengi. Bunge sasa hivi linatakiwa kukaa kupitisha vitu kwa ajili ya wananchi. Kwa kwamba kama hii pia imekuja kwa ajili ya hii, inaweza kuwa ni upepo kutuzobeza. Maana tunajua Tanzania wengi tunapenda fitna, hatupendi vitu vyenye uhalisia, vyenye faida kwetu.
Yeah. Vyenye faida na maelezo. Kwa lengo ni habari na vyombo vya habari vihamie huku sasa kwa Lowassa ametelekeza mtoto na sio kufuatilia vitu vya muhimu.
Vitaanza kufuatilia Lowassa anasemaje juu ya hili, kitu gani, familia ya Lowassa imechukuliaje hili. Sasa nadhani sio wakati wake.
Okay, wewe ukiwa kama hakimu leo hii kwenye mahakama ya wananchi, Global TV inakupa nafasi ya kumhukumu Fatuma, unampa hukumu ya namna gani?
Mimi nadhani afungwe miaka 30.
Miaka 30. Haya, akishahukumu. Mimi ni Mtanzania wa Global TV.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.